Kutoka eneo la Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui, wameandaa mkutano wa dharura kwa uhamasishaji kufuatia kuongezeka kwa visa vya kutelekezwa na ubakaji wa watoto. Mkutano huo uliowaleta pamoja maafisa kutoka kwa idara za serikali na wadau wengine wa idara zisizo za kiserikali ulipangwa na wahubiri 36 kutoka kwa makanisa mbalimbali kaunti hiyo. Makasisi hao wamewanyoshea kidole cha lawama wazazi ambao mara nyingi husalia kimya wakati watoto wao wanapodhulumiwa na wanafamilia.
Na tumekuja pamoja ndio tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanalindwa na tumetokea na mbinu za kuweza kusaidia watoto wetu wasije wakadhulumiwa. Mpaka tumekuwa na viongozi wa nyumba kumi, viongozi wazee wa mtaani pale, ili tuhakikishe ya kwamba kila mtoto mahali popote alipo katika sub county yetu ako salama.
Mtoto ameletwa msichana, umeambiwa ako raped, alafu amekuja after one week. Unajua there are things ambao unatarajia daktari aandike ya kwamba mtoto amekuwa abused. But sometimes there are things, kuna evidence ambao hawa na watu wa koti wanatarajia waone na aziko. Mtoto alienda akaoga, nguo za change na vitu kama hizo, so there is nothing. Sometimes mtoto unaweza angalia mtoto, allow me to say this, inaweza kuwa ni msichana, the hymen is broken, but huwezi jua ilibrokiwa that time ama ni when, because there is no evidence that.
First of all, mtu mwenye anatakana kusafeguard right ya mtoto ni mzazi, na huyo mzazi tena ina trickle down to mama. Mama ndiye anakaa naye mtoto akiwa bado kachanga mpaka vile anafika umri ambaye sasa mtoto anatoka kwa boma na kwenda, baba anatoka anaenda kutafuta, mama anabaki na mtoto, especially kama